There is a contract of a week, a daily contract, a yearly And the forever contract.
Kuna mkataba wa siku, kuna mkataba wa miaka, kuna mkataba wa milele. Hizo zote ni aina za mikataba.
All of those are types of When you go to bank, there are contracts for six Contract for 12 months, Contract for 36 Contract for 5 years.
Ukienda benki kuna mikataba ya miezi 6, kuna mikataba ya miezi 12, kuna mikataba ya miezi 36, kuna mikataba ya miaka 5. Hiyo yote inaitwa mikataba.
All of that is called a contract.
Hata serikali zinafanya mikataba.
Even the government.
Kuna mikataba mingine ya milele, kuna mikataba mingine ya miaka.
Of That's called a contract.
Hata hajatokea kiongozi mwenye akili akasema unaniibia, anainua mkataba.
Even though a leader say that Stealing from me. Then they that contract.
Anasema kwa mkataba huu na kifungu hiki.
And they said, For this contract.
Sasa huyu mama, bwana wake aliyekopa ambaye ni nabii, akafa.
Now this woman, her husband who took a loan, that was a prophet, He died.
Alipokufa haimaanishi mkataba unavunjika, kwa sababu ndani ya mkataba kuna maneno yaliyoandikwa kwamba akifa kuna nini kinaendelea.
It doesn't mean that the contract was cut. The words that are written that when he dies, what's going to take That if he dies, the debt
Akifa deni linahama. Kipengele cha mkataba kinasema.
And that
Kwa hiyo alipokufa nabii, deni likahama, likaenda kwa watoto.
And when he died, a contract children. It went to the children.
Biblia inasema anayedai hakujali huyu ni mtumishi wa Mungu, hakujali hawa ni watoto wa nabii, hakujali hawa wameokoka.
Says, the one that owes a person did not care that this is did not care these they are the children of God. Did not care that they're born.
Alibeba mkataba akaenda nao kwa yule mama mjane, Akasema hivi, kwa mujibu wa mkataba, nabii ambaye ni marehemu aliyekuwa amekufa, tuliingia mkataba.
He carried the contract and then he went with it to that woman that was a widow. And he said this, in accordance to the contract, the prophet that is there, Who died, we entered into a contract.
Tulipoingia mkataba, tulikubaliana ya kwamba asipoweza kulipa yeye, watoto wake watalipa.
And when we are in a contract, we agreed that if he could not pay, His children are going to pay.
Hata kama hawana kitu, watachukuliwa kuwa watumwa, wataenda kutumikia mpaka lile deni linakwisha.
Even though they have they are going to be taken as They are going to say until that